Hey, wadau habari zenu, kwa majina ni Chairman K. Niko hapa na msupa mmoja ametoka sehemu za Mombasa. Naona anajipiga piga maself hapa, nataka niongee naye kidogo aniambie jinsi Christmas ilikuwa, amesherehekea aje. Naona kuna timu mingi sana hapa kwa hii uwanja, ni kama Christmas imeenda salama. Hey, mrembo ni aje?
Mi niko poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Christine Ocharo.
Christine Ocharo. Umetoka sehemu gani?
Nimetoka Mombasa.
Na hapa ni wapi?
Ni hapa ni Kisii.
Christmas ilikuwa aje, my dear?
Christmas ilikuwa poa, nimeenjoy. Mimi nimetoka Mombasa Mtwapa, nina enjoy kabisa. Nimeona mandizi yameiva huku, tumekula, nimekula mboga za greenish. Najua kule Mombasa tuko na shida moja tu ya mboga, huwa tunachemsha mapenda, mbiringanyi, tunakula kunywa, tunakunywa msupu, supu. Sasa at least si unaona hata afya yangu imekuwa nzuri tangu nikuje. Acha tu.
Actually naona unapendeza sana.
Yaani nilikuwa kakonde, yani kakonde nakwambia. Ukiniangalia utasema kaka mtu kako na shida gani? Lakini huku hata katako naona kamechasa chasa manzee. Hata nikitembea tembea hivi, we nasikia raha.
Hey, yenyewe maisha naona sio mbaya vile. Naona hapa kuna watoto hapa, sherehe ilikuwa aje?
Sherehe ilikuwa mzuri, mimi nimebarikiwa, yule ni mtoto wangu ametoroka kwenda pale na huyu ni mwingine. Sasa mimi nimefurahia kweli. Sherehe tumekunywa soda. Hebu mtoto msichana wangu njoo mama. Njoo tuambie chenye umekula umesherehekea nini na kina auntie. Kuna mrembo hapa mzuri sana. Msupu.
Ai, ni aje mrembo? Unaitwa nani?
Fei.
Fei.
Kia kwa sauti mama.
Umekula nini my dear?
Mandazi.
Mandazi na nini?
Na chai.
Mandazi na chai peke yake, hakuna nyama?
Na nyama.
Ai, mrembo umekula nyama kweli vile unaongea hivi naona kama hujakula kitu.
Ambie tumechinja mbuzi.
Tumechinja mbuzi.
Unasoma? Uko class ya?
Pia tatu.
Naenda grade 3.
Unaenda grade 3. Hey, thank you so much. Naona hapa watu wanapendeza sana, uso zao siko, yani siko na fulani kama Christmas imeenda iko sambamba. My dear, kuna kitu umenipakishia.
Njoo tuende kuna chefu, mimi nilikuwa na chefu pale. Chefu amepika vizuri.
Actually naona uko na watoto wengi hapa. Wewe kijana kuja hapa kidogo ongea na mimi kidogo.
Mtoto mzuri huyu.
Kuja hapa. Hey, naona unapendeza sana.
Hao walikuwa wageni wangu.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Bravo.
Chefu njoo.
Bravin. Christmas ilikuwa aje?
Tumekulipa.
Mnasherehekea? Mmeenda mpaka wapi? Mmetembeza wapi?
Mbali.
Mbali. Lakini umejienjoy. Ukiangalia Christmas hii mwaka na ile ingine ni gani yenye unaweza sema ilikuwa poa?
God have mercy on us.
Hii imekuwa poa. At least umetembea tembea kidogo. Kisii naona mvua imenyesha sana. At least mmejienjoy enjoy. Wadau naona hao watu wako na furaha sana. Kuna kijana mmoja mwingine hapo naona anapendeza sana. Hebu kijana njoo kidogo.
Mtoto mzuri huyu.
Sasa kijana.
Poa.
Unaitwa nani? Unaitwa Kevin. Uko class?
Grade 1.
Grade 1.
Grade 2.
Uko grade 2? Angalia hapa, wewe kijana mzuri anafaa kuangalia huko kwa cameraman aone.
Mwambie umetoka wapi kwa
Unatoka upande gani?
Mombasa.
Mombasa sehemu gani? Mombasa nimetembea huko huko. Umetoka sehemu gani? Sehemu gani huko ya Mombasa?
Mwambie Mzambarauni.
Mzambarauni.
Mzambalauni. Huko maisha iko aje?
Iko poa.
Naomba kijana wangu usome kabisa. Ukuje kusaidia wazazi wako. Sawa? Naona wadau watu ni wengi hapa, watu wamesherehekea. Kijana njoo. Njoo hapa.
Njoo tuende huko kwangu niwapeleke kwangu.
Toa kofia hivi ndio onekane kwa kamera. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Devi.
Devi. Uko grade?
Naenda grade 7.
Unaenda grade 7. Christmas ilikuwa aje?
Christmas ilikuwa mzuri.
Ongea na sauti kidogo eh.
Tumejienjoy.
Umejienjoy. Na umejipangaje? Naona mwaka mpya tunaelekea, shule ndizo zinafunguliwa. Unajipangaje kuhusu na mambo ya shule?
Mambo ya shule. Hiyo naachia wazazi kwa sababu naenda kujoin shule.
Unaenda kujoin shule. Wazazi wamekwambia aje na masomo iko aje?
Masomo iko poa. Wazazi tu wameniambia watanipanga.
Wazazi watakupanga.
Na mimi nitapangika tu.
Na wewe utapangika. Sasa nilikuwa nataka kuambia serikali yetu ya Kenya, unataka ikusaidie aje? At least na wewe kama mtoto mwenye unasoma, unataka serikali yani kuangalia aje?
Serikali,
Ongea na serikali ndio ile.
ningependa inisaidie, yaani ipunguze kama vitu kama vitabu za shule, bei ipungue kidogo, ndio tukienda kujoin shule, tusipate vitabu zimeenda na bei juu juu, serikali ipunguze vitu kama hizo chini. Alafu tukikuja na mafuta ya barabara, kwa sababu ukienda shule lazima utumie transport, apunguze kidogo mafuta, ndio tutaweza enda shule kwa salama.
Asante sana kijana. Serikali yetu ya Kenya, Rais, tunakuomba, unaona vile watoto wanasema sio watu wa pikipiki, sio watu wa magari. Watoto hata wao wanasema serikali waangalie, at least fare irudi chini kidogo, at least wakienda shule wapate fare iko chini kidogo. Naomba serikali waangalie kwa hiyo majukumu na watoto wetu wasome. Mi sina mengi, na washukuru kwa wale wote mlikuwa kwa hii kikao. Mungu awabariki na waambie Christmas njema na mwaka mpya mwenye mafanikio. Thank you so much.